Naam, ni maumivu makubwa kwa upande wa mashabiki wa Simba Sport Club, na ni maumivu pia kwa benchi la ufundi la Simba, na ni maumivu kwa uongozi wa Simba Sport Club. Ni baada ya mwanahabari wa klabu ya Simba Sport Club, mwanahabari na mawasiliano ya Simba Sport Club Ahmed Ally ameweza kumpoteza mzazi wake mpendwa, na hii imepelekea maumivu makubwa sana kwa uongozi wote wa Simba Sport Club, na kwa upande wa mashabiki wa Simba Sport Club wamepatwa na maumivu makubwa. Ni baada ya kumpoteza mzazi wake. Ahmed Ally amempoteza mzazi wake, na sio maumivu tu kwa mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba tu, bali ni maumivu kwa taifa zima la Tanzania. Maana Ahmed Ally, mwanahabari na mawasiliano ya klabu ya Simba Sport Club, amempoteza mzazi wake, baba yake mpendwa. Kwa hiyo sio maumivu tu kwake peke yake, bali ni maumivu ya sisi sote. Sisi sote tumepatwa na maumivu hayo, na sisi sote tumeguswa na msiba huo ambao umeweza kumpata mwanahabari wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally baada ya kumpoteza mzazi wake. Baba yake ameweza kumpoteza. Kwa hiyo maumivu haya tumepatwa wote, sote tunaumia. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally amefiwa na baba yake mzazi Mzee Ali usiku wa kuamkia leo Jumamosi Juni tarehe 17 mwaka 2023. Ahmed Ally lakini pia amesema msiba huo utafanyikia msiba huo utakuwa nyumbani kwao maeneo ya Yombo jijini Dar es Salaam. Haya ni maumivu yaliyomkuta mwanahabari wa klabu ya Simba Sport Club, na sio maumivu yake peke yake, bali ni maumivu ya sisi sote. Sisi sote tu mashabiki wa soka la Tanzania la mpira. Kwa hiyo haya maumivu yametupata sisi sote. Mashabiki wa Simba Sport Club wanajisikia vibaya, pia hata uongozi wa Simba Sport Club unajisikia vibaya, maana muda huu na msimu huu ndo msimu ambao kila klabu inafanya usajili wa kusajili wachezaji wenye viwango vya hali ya juu katika klabu tofauti tofauti. Kwa hiyo msiba huu umeweza kumkuta mwanahabari Ahmed Ally katika msimu huu wa usajili. Kwa hiyo ni maumivu ambayo yameweza kumpata mwanahabari wa klabu ya Simba. Sio maumivu yake peke yake, sisi sote tunaumia, tunajisikia vibaya kwa sababu mwanahabari wa klabu ya Simba amepatwa na msiba huu. Kwa hiyo sote tunasikitika na tunaumia. Kikubwa tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika hatua hii, ampe nguvu katika majanga haya, maana ni msiba ambao umetupata sisi sote, maana sisi sote tu mashabiki wa soka, la mpira. Kwa hiyo sisi sote tumeguswa na msiba huu, wote tuna maumivu. Lakini pia Ahmed Ally ambaye ni mwanahabari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club amekuwa mwanahabari mzuri sana, ambaye pia hata uongeaji wake ni mzuri. Anaongea vizuri katika kazi yake hii ya uanahabari katika klabu ya Simba Sport Club. Hana shida, ni mwanahabari mzuri ambaye ana upendo kwa kila mmoja. Kwa hiyo licha ya kwamba kukutwa na matatizo haya, na ndio maana kila mmoja anasikitika na kila mmoja anaumia kwa sababu maumivu anayopata yeye mwanahabari huyu Ahmed Ally, na sisi pia tunayapata, kwa sababu Ahmed Ally ni mtu wa watu, ni mtu asiyekuwa na shida, ni mtu mwenye upendo kwa kila mmoja. Kwa hiyo maumivu aliyompata yeye sisi sote yametupata, na ndio maana mashabiki wote wa soka la mpira Tanzania wote wana maumivu, mpaka mashabiki wa timu pinzani wote wana maumivu, kwa sababu wote tu kitu kimoja na sote tu mashabiki wa soka la mpira. Kwa hiyo maumivu aliyompata mwanahabari wa klabu ya Simba yametupata sisi sote. Tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu akamtie nguvu katika wakati huu mgumu, kwa sababu mwanahabari huyu Ahmed Ally ni mtu wa watu, hana shida, ana upendo kwa kila mmoja. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kumtia nguvu kwa wakati huu mgumu ambao wa majanga haya ambayo yameweza kumpata, maana sisi sote tumepatwa na majanga haya, yamempata yeye na sisi pia yametupata. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, nikusihi tu Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.